Haya. Samahani mimi.
Bila samahani.
Tu ambayo mimi nimepigwa marufuku.
Maskani kunaendelea vizuri, ila wewe hujapigwa marufuku.
Kwa hiyo Dixit alikuwa anadanganya,
Itakuwa hivi.
Itakuwa alikuwa anadanganya, ila tutapatana. Sisi sio milima, tutapatana iko siku tu. Naweza kwenda zako bro.
Sawa.
Wewe unawezaje kunitandika mimi kwenye mpira?
Kwani timu yako ni gani?
Timu yangu mimi Liverpool. Unajua Liverpool ndio tunatamba nao kila wakati.
Basi jana usiku tuliwatandika.
Ndio maana yake siamini. Sasa unawezaje kumtandika mkubwa wako na wakati mkubwa wako mimi niko hapa? Nafaa kutandikia wewe mtoto.
Poa.
Ah, fresh dogo. Baridi. Hebu keti hapo. Vipi? Au unaanguka?
Poa poa.
Hebu simamisha.
Basi njoo keti.
Umekuja kuharibu jiji wewe. Au kuja kwa amani huko ulikotoka? Ah, vipi?
Poa.
Je, ulizifikisha taarifa zangu?
Ndio, nilizifikisha kwa maada ya kuku.
Umeonyesha ni jinsi gani na mheshimu mkuu.
Ajili ya mkuu. Shabash, hiyo kauli nimeipenda tena sana. Hebu kuchukua ndonga. Sijali mkuu. Sawa.
Hivi Miki, mpango unaendeleaje?
Umeendelea vizuri.
Hajakusangia lakini. Hai.
Ndiyo, yule ni boya mmoja tu. Hawezi kutusanulia mtego tuliomwekea.
Sawa, acha tusubirie matokeo yatatokeaje.
Poa.
Vipi jamaa zangu?
Ila mwanangu, wewe ni snitch tu. Unawezaje kuonyesha malkia wa moyo wangu alafu ukanisaliti kama hivi?
Sikuelewi kipele cheusi unachomaanisha.
Eti unielewi? Nitakuonyesha
Sasa mimi nimefanya nini kipele cheusi wewe?
Nifanyie dogo. Hebu chukua viatu kwanza. Hebu songea huko.
Ila dunia ina changamoto sana, siwezi kukabiliana nazo, itabidi nifikirie plan B.